Wangu, natumaini mmeshinda salama. Ni sawa sawa. Yale mambo ambayo yalitokea jana usiku hayafurahishi hata kidogo, hata kidogo. Nikiangalia vizuri ni mambo ambayo tumeshinda tukisema na tumesema sana na tukasema hata hapo juzi juzi vile walikuwa kwa wanatafuta msaliti ni nani, watu wote walikuwa wanasema neno la kufanana tu ya kwamba David atafute watu wengine. Na hata mimi nikiangalia nikiona siku atakuja tafuta wale watu ambao wako responsible. Nimesema sana tena nikasema na rejelea tena, siku atakuja kutafuta watu wale ambao wako responsible, ndio mambo yatazidi kuwa sawa. Manake hii kazi ya kufungua mlango hii tulishaongea hata tumechoka, hakuna sijui haja ya kuregelea ama nini nini, ni vitu tumeongea sana. Haya, kitu ingine ambayo tena nitaregelea tena ama ninauliza swali ni wajua, kila mtu ana vile anavyomlilia Mungu wake na Mungu anajua vile anajibu majibu maombi ya kila mtu kulingana na vile Mungu mwenyewe anapenda. Ni Mungu mwenyewe ndio wa kuamua. Kila mtu anajua vile anavyomlilia Mungu wake. Ya, na Mungu mwenyewe anajua watu waliowatuma wafanye nini wafanye nini. Tuliona ile siku pasta ametoka kuomba, yote tuliyoona. Hii mambo wameongelelea kuhusu Rashid sana, na ni mtumishi wa Mungu ambapo hata saa jana alikuwako yuambiwa na mtume kuwa aende Lamu. Unaona? Yaani inaumaga hiyo ukiwa unaona, yani wewe una try kusaidia mtu na ule mtu naye ndiye anakusimanga. Unaona? Inauma sana. Hatujui ni kuwa Mungu ndio alikuwa analeta. Manake hiyo yote stori zote tu zikija pale ni watu wanachangishia jina kwa jina ya fulani, wanachangishia mapesa hivi hivi hivi, na ni yeye ndio alikuwa kwa kinani kwa sababu wavunje madhabahu. Unaona? Sasa hatujui Mungu ndio alikasirika kuona sasa mnamsemea huyu uongo, na acheni niwaoneshe. Huwezi kujua, ni swali tu mimi nauliza, sijui ndio itakuwa ni hivyo ama ni nini. Manake hata hiyo siku akichangisha hiyo hizo hela, nani aliongea sana? Mliona aliongea sana na makasiriko sana kuhusu tu yale yale, unaona? Na ndio hiyo hiyo siku yale yakatokea. Hatuwezi kujua ni nini, ninauliza tu swali ni hayo. Na kitu ingine ni hapa hawa watoto hawa simu naye anitatiza kweli mpaka nikoroga kichwa hapa, hata sikumbuki nilikuwa nasema nini. Unaona sasa hapa tu ni hawa hawa. Ile siku huyu Elvis haja aijifunza ya kuwa hii kufungua fungua mlango kwake kunaleta matatizo. Alifungulia Charles hiyo hajatii tu, akaja akafungua na nini, ndio Champe akaenda. Yote haya mmeona vile tena amefanya hivyo. Mpaka hata huyu nani huyu Tycoon mwenye watu walikuwa nalilia, ndio huyu akamwambia usifungue mlango, ndio huyu akafanya vile alivyofanya. Unaona sasa kitu imenisinya zaidi ni kama hawa watoto walibaki na hela na wale watu wazima waliokoko nao wakawaachia hawa watoto hizo hela nyingi kama hizo, hapo pia mimi sijapenda. Sijui nyinyi mnasikiaje hapo? Watoto kama hawa ambao wakufungua mlango ovyo ovyo saa zote hawa ndio uachie hela nyingi kama hiyo. Mimi sijui tu hapo ni mimi leo ninauliza maswali tu, sina neno mengi ya kusema, ni maswali tu ndio hayo, munijibie tu pale jamani, nyinyi mnaonaje? Manake Rashid ni kijana mwingine hivi mimi akinyenyekea pale mtume akija mtoto yule yonyenyekea, ananyenyekea, ananyenyekea na kila akiita mtume, mtume yuaja. Karibu kila siku mtume wake yuaja. Je, ule ndio mtu unaweza ongelelea vibaya? Si Mungu alisema touch not my anointed and do my prophet no harm?